Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama kwa hakika utakwenda kubadilika kwenye wikendi hii ambapo mnyama Simba Sports Club anatarajiwa kushuka dimbani kwenye uwanja wake wa nyumbani katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam akimwalika Mwadui FC katika mechi yake ya tatu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba Sports Club itashuka dimbani ikiwa na jumla ya alama 4 mara baada ya kuibuka na ushindi wa mechi moja na kuweza kutoka suluhu ya mechi moja dhidi ya Azam. Mwenzetu kule Mwadui naye atashuka dimbani akiwa na jumla ya alama 3 akiwa ameshuka dimbani mara mbili na kuweza kuruhusu kufungwa mchezo mmoja na kushinda kwenye mechi moja. Hivyo tunaona Simba Sports Club ina nafasi kubwa sana ya kushinda kwa sababu tayari ni moja kati ya klabu yenye utajiri mkubwa sana wa magoli kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi hapa ambapo tumefikia. Karibu sana. Jina langu ni Khalid Mhina. Mbali na haya pia ninayo mambo mengi sana ambayo nimekuandalia kwa kipindi hiki cha Shabiki Ndakindaki. Nikusii tu karibu tuambatane sote tuangalie nini ambacho leo nimekuandalia.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports, napenda Simba mshabiki wa damu mie.
Weekend hii Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea kutimua vumbi na siku ya Jumapili mnyama Simba Sports Club atakuwa katika viunga vyake vya nyumbani katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam akimwalika Mwadui FC kwenye mchezo wa tatu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba Sports Club itakuwa inashuka dimbani ikiwa na jumla ya alama 4 huku ikiwa imetoka na ushindi wa mechi moja dhidi ya Ruvu Shooting, ushindi wa goli 7-0 na kuweza kutoka na sare ya bila kufungana na Azam FC. Kwa upande wa Mwadui wenyewe watashuka dimbani wakiwa na jumla ya alama 3 huku wakiweza kuibuka na ushindi wa mechi moja na kuweza kupoteza mechi ya pili, mechi ambayo walicheza na Mtibwa Sugar. Hii inaonyesha kwamba Simba Sports Club wana nafasi nzuri na wana utajiri mkubwa sana wa magoli kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi hapa ambapo tumefikia. Lakini katika historia Simba na Mwadui waliweza kukutana tarehe 20 Mei mwaka huu katika mchezo wa Ligi Kuu Soka msimu ambao umemalizika, ambapo Simba Sports Club iliweza kuinuka na ushindi wa goli 2-0. Hii inaonyesha kwamba Mwadui bado hawana nguvu za kufurukuta kwa Simba Sports Club. Je, mimi na wewe tutarajie nini kwenye mchezo wa Jumapili? Na nikukumbushe pia kuendelea kutazama mchezo huu ili uweze kumpigia kura mchezaji bora wa mechi. Pia nawashukuru wale ambao pia waliweza kumpigia kura James Kotei kuwa mchezaji bora wa mechi kati ya Azam na Simba Sports Club, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam juma lililopita. Kama ambavyo tunaona hapa James Kotei, man of the match kati ya Simba Sports Club na Azam FC. Na nikukumbushe na kuambia kaa tayari mara baada tu ya kumalizika kwa mchezo ule wa Simba na Mwadui, ingia kwenye Simba app ili kuweza kumchagua ama kumpiga kura mchezaji ambaye unaona anakuwa amefanya vizuri zaidi kwenye mchezo ule.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports, napenda Simba mshabiki wa damu mie.
Shabiki Ndakindaki leo itakutanisha na moja kati ya magolikipa wanaounda safu ya ulinzi wa Simba Sports Club, Said Mohamed almaarufu kama Nduda. Bila shaka Nduda tumemisi sana kumuona akishuka dimbani akiwa anaitumikia kikosi chetu wa Msimbazi Simba. Hii ni mara baada tu ya kupata mapumziko marefu, mara baada ya kupata majeraha akiwa kule visiwani Zanzibar kwenye mazoezi, na majeraha yale basi amemfanya kupata likizo muda mrefu akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, na hivi ninavyoongea tayari hali ya Nduda inaendelea kuimarika siku hadi siku. Anikwambia tu shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, tuendelee kumwombea Nduda ili aweze kuimarika na aweze kurejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuongeza nguvu katika kuelekea kwenye ubingwa wa msimu huu. Leo kwenye Shabiki Ndakindaki tumepata kumtembelea na kuzungumza naye kiundani sana. Lakini hapa Nduda anazungumzia tuzo kubwa sana ya heshima aliyoipata kwenye mashindano ya COSAFA, moja kati ya tuzo ambazo zinakuwa ni za heshima sana kutolewa kwa wachezaji wanaoshiriki mashindano yale. Na Nduda ameweza kuchukua tuzo ya golikipa bora. Na hapa sasa Nduda anatuweza kuchambulia kiundani zaidi alivyoipata ile tuzo na amejisikiaje, na tupate kufahamu wote kwa undani furaha ya Nduda. Tumtazame hapa Said Mohamed Nduda.
Mi kifupi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kupata tuzo hii, pia kuwashukuru fans wangu, kuwashukuru washabiki wangu kwamba kwa sapoti yao kubwa sana.
Kwamba na imani tuzo hii nimewaletea wao na mali yao wao, ila nimwatunzia tu ndani nimeiweka. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na imani na kwenye klabu yangu ni mpya, nimekuja na imani nitafanya kazi, nitapambana, Mungu akijalia, na tutafika malengo ambayo nilikuwa nimeyakusudia, kwamba tuendelee kutupa support na kuendelea kutuamini kwamba na imani kwamba kazi itafanyika vizuri.
Na umetoka kumtazama Said Mohamed Nduda akizungumza kwenye kipindi hiki cha Shabiki Ndakindaki. Tuendelee tu kumwombea aweze kuimarika na aweze kurejea salama kabisa kwa kikosi chetu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo kwenye kipindi hiki cha Shabiki Ndakindaki na kusogezea sehemu ndogo ya mahojiano ya exclusive interview ambayo imefanywa na Erasto Nyoni, moja kati ya beki na wachezaji wazuri sana ambao ukiwaweka uwanjani Erasto Nyoni anaweza kucheza sehemu yoyote pale, anaweza kupanda, anaweza kushuka, anaweza kuzuia, anaweza kucheza sehemu yoyote pale. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana kiwango kizuri sana na wachezaji wa kuaminika sana kwenye kikosi chetu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nyoni anazungumzia kidogo tu historia yake ya maisha na mambo mengi ambayo ameyazungumza utaweza kuyapata kwenye Simba Exclusive ambayo tayari ipo kwenye Simba App, lakini hapa ni sehemu ndogo tu ya mahojiano hayo ya Erasto Nyoni.
Nilipata bahati nikaitwa Serengeti Boys ile ya mwaka 2004 ile kitu kama hicho. Nikaitwa pale. Baada ya kumaliza Serengeti Boys, yule mkurugenzi ikatokea kunipenda akaniita, nikaenda kusaini kuna timu pale Arusha inaitwa AFC Arusha. Nikacheza pale mwaka mmoja. Baada ya hapo yule mkurugenzi akanitafutia nafasi kwenda Burundi. Nikaenda Burundi, kuna timu kule inaitwa Vitalo, ndo nikawa nacheza Vitalo. Baada ya kucheza pale nimecheza 2006, 2007 na 2008. 2008 mwishoni ndo nikaja Azam. Naam. Nimecheza Azam, nimecheza miaka mingi, sijui inakuwa mingapi. Kama 7 au 8 hivi nimecheza Azam.
Na umetoka kumtazama Erasto Nyoni, mmoja kati ya beki wa kuaminika ambao wanaunda kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wakishukiwa dimbani basi hata sisi mashabiki wa Simba tunakuwa tuna imani kubwa sana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, nikupa taarifa nyingine muhimu sana ambazo zinatoka kwenye Simba App. Sasa hivi Simba App imezidi kuboreshwa zaidi. Ukimiliki Simba App utaweza kupata live streaming, yani matangazo ya moja kwa moja ambayo tutakuwa tunakuletea either Simba ikiwa imeshika dimbani au tukiwa tunafanya mahojiano na wachezaji, viongozi ama kwenye mikutano mbalimbali na sehemu ambazo zinahusiana na klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwa na Simba App utaweza kupata matangazo hayo ya moja kwa moja kupitia simu yako ya kiganjani. Lakini vile vile pia maboresho haya yanaendana na kupata mahojiano na mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club ama nahodha muda mchache tu kabla kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akijashuka dimbani kwenye michezo mbalimbali ambayo tunakwenda kucheza kwenye msimu huu na michezo mingine ya kirafiki na michuano ya kimataifa. Sasa hivi ndani ya Simba App tutaweza kutazama kocha akitoa pengine tathmini ya kikosi chake ama nahodha akizungumzia morali wa wachezaji kuelekea mtanange. Lakini vile vile pia unaweza kuangalia na kupakua picha mbalimbali. Pia tunaweza kuboresha sehemu ya jarida mtandao la Sauti ya Simba ambapo itakuwa likisogezwa pale kwenye Simba App, na wewe mwanachama, wewe shabiki wa Simba unaweza kufuatilia kiundani kabisa mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kupitia jarida mtandao la Sauti ya Simba. Vipindi hivi vya Shabiki Ndakindaki pia vipo kwenye Simba App, na pia usipitwe kutazama mahojiano kupitia kwenye Simba Exclusive ambao yameboreshwa, unaweza kupata kiundani zaidi. Na kuelekea kwenye mtanange wa Jumapili dhidi ya Mwadui FC, mashabiki wa Simba wameweza kutoa utabiri wao kuelekea mchezo huo kwa namna ambavyo wanakiona kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ukali wao, performance yao, kikosi kikubwa na umahiri wa wachezaji wao unawapa matumaini makubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu. Tupate kuwatazama hapa mashabiki wa Simba wakitoa utabiri wao kuelekea mchezo dhidi ya Mwadui.
Kikosi cha Simba msimu huu kiko bomba. Ni kizuri kwa ujumla yani. Na mechi ijayo nadhani tutashinda goli si chini ya goli 3.
Tutashinda 3-0 na watakaofunga ni Kichuya na Mavugo.
Ushindi sisi hatujali, iwe goli 1, 3, akikaa vibaya tutampiga 7 kama mwenzake. Kwa hiyo hatuna wasiwasi sana.
Pale utabiri wangu ni magoli 3.
Tutashinda goli 3 kutokana na kikosi chetu ni kizuri msimu huu.
Unatabiri nani atafunga kati ya matatu?
Ndani ya matatu Mavugo atatupia. Muona bwana.
Ambayo kilikuwaje?
Golini atakaa Shimanul, namba 2 atakaa Nyoni, huku yule bwana ametoka Morogoro Shomari, Center half kama kawaida, mzee mzima kule mbele atakaa Kotei namba 6 ya kukaba, 8 kama kawaida ni Onzima, 7 nitachagua kati ya watu wawili, naweza kumweka Kichuya au Mzamiru Yassin. 10 nitamweka yule Mgana, 11 nitamweka Okwi. Ya, hiyo ni kikosi. Alafu baadaye ndo watakuja substitution kama Juma Lucio. Hata nani huyu bwana huyu ana uwezo wa kucheza hizi mechi za ndani hizi. Mkude anaweza kacheza mechi za ndani, anazijua, ni mzoefu wa mechi za ndani. Kwa hiyo timu yangu kwa kweli nina utajiri wa wachezaji, yani hata wakati mwingine kocha anapata shida kupanga. Ile timu ina utajiri sasa hivi, hatuna wasiwasi, yani tuna timu tatu. Simba sasa hivi sio ya kuongelea. Acha hii kelele kelele, waandishi wa habari wanapiga piga maporojo tu, mara leo wanatengeneza habari Haji kakamatwa, juzi nimeona taarifa sio kocha anafukuzwa. Sisi tumevuka huko bana. Watu wa kutengeneza uchumi saa hizi hatuwezi tena kufikia kule nyuma, tunafukuzana. Tunataka kwenda mbele.
Pale tuna Emmanuel Okwi, tuna Kichuya, tuna Mohamed Mo Ibrahim.
Nikikwambia unitajie safu yako ya mbele ambayo ungependa kuiona kwenye mchezo huu, ungewataja nani na nani?
Pale ningependa kumuona Okwi, Kichuya wakisaidiana na Boko endapo kuna mmoja atachemka kati.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo huo?
Ni kuwatakia kila la heri Simba, wakacheza wapigane waweze kupata ushindi.
Mechi ya Mwadui, tabiri wangu mimi tunashinda.
Goli ngapi na nani na nani ambao watacheka na nyavu siku hiyo?
Hatuwezi kuwapiga goli nyingi sana kwa sababu watakuwa wamebumbuluka mara kwanza tulipowafanya kitu kibaya Bwana Masagwile.
We Damasi we!
Sasa hivi tutapiga goli 3-4. 3-4.
Nikikupa nafasi ya kuwa kocha nikikwambia unipangie kikosi chako kitakuwaje?
Kikosi changu mimi naona kizuri kile kile tulichocheza na Azam cha juzi. Japo ilikuwa hakina mafanikio ya magoli lakini kikosi kizuri sana kile.
Na asante sana mashabiki wa klabu ya Simba. Huo ndio utabiri wenu na tunatarajia makubwa sana, pengine zaidi ya hayo ambayo nyinyi mnatarajia kuyaona kwenye mchezo huo. Nikukumbushe sasa hivi kuendelea kumpigia kura mchezaji bora wa mwezi. Zoezi la kupiga kura mchezaji bora wa mwezi tayari linaendelea kwenye application yako ya Simba. Pita kwenye application yako ya Simba kisha tuandikie pale ni nani unapenda awe mchezaji bora wa mwezi Agosti, mwezi Septemba, ili sisi Simba App tunachokifanya ni kumpatia zawadi yule ambaye umependa ashike nafasi hiyo ama achukue tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi Agosti na mwezi Septemba. Asante sana kwa wale ambao tayari wameendelea kufanya hivyo, lakini pia niwashukuru zaidi ya watu 120,000 ambao sasa hivi tayari wana application ya Simba App kwenye simu zao. Asante sana watu ambao wana subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Simba SC Tanzania, na wale wote ambao wanatupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter tukijulikana kama Simba SC Tanzania. Mimi ni Khalid Mhina, asante sana kwa kutazama. Tukutane tena siku nyingine kwa kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki.
Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba